Wananchi hawajitokezi kuja kufanya usafi, inawafanya wenye viti wa mtaa sasa kuchagua makundi mbalimbali kuja kufanya usafi, lakini mmoja mmoja kuamka asubuhi kuja kufanya usafi hawapo. Hawapo. Naomba hili niliseme kabisa leo, hawapo. Hii ni wiki sijui ngapi, mwezi wa ngapi tunapita Mstahiki Meya, tunaona kwamba tupita na mkurugenzi hapa na DAS na wakuu wa idara, hatuwaoni wananchi wakijitokeza. Sasa watendaji wa mtaa, simamieni wananchi mnawafahamu kwenye mtaa wenu, watu wenu. Lile eneo ambalo mmepanga kufanya siku ile ya usafi ya mwisho wa mwezi, angalia wapo. Kaya fulani imewakilishwa. Kila kaya iwakilishwe, sababu kila kaya inazalisha uchafu kwa namna yake ya pekee. Na hiyo ni kazi ya watendaji wa mtaa wanaofahamu kaya zao, na wanatoa taarifa kwa mtendaji wa kata kwa ufuatiliaji na afisa tarafa, ili kila mtu awajibike kwenye safisha pendezesha Dar es Salaam. Na juzi tulikuwa pale kwa Mheshimiwa Rais Ikulu, alisisitiza usafi kabisa katika maeneo yetu sisi kama Kinondoni, maana sisi ni wilaya ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais. Ni maana sisi leo wote viongozi wote kuanzia katibu tawala, mkurugenzi, mstahiki meya, wakuu wa idara, watendaji wa kata na mtaa na wataalamu wote tuko maeneo mbalimbali, na mstahiki meya hapa tuko maeneo mbalimbali kufanya usafi. Lengo tutatenda maelekezo ya Mheshimiwa Rais, anataka maeneo yetu ya wilaya zetu hizi, ya wilaya yetu hii tuyajumuishe kwenye mambo ya kitalii, kwa sababu kuna maeneo mazuri sana ya kuvutia kwa ajili ya utalii. Kampeni hii ya usafi safisha pendezesha Dar es Salaam inaanzia kwenye mitaa. Kwa hiyo wiki ya mwisho, Jumamosi ya mwisho ya mwezi, lazima kila mtaa wachague sehemu ya wao kwenda kufanya usafi. Na sisi viongozi wa wilaya tutagawana kuangalia tunakwenda mtaa gani ama kata gani. Kwa hiyo kila mtendaji wa mtaa hakikishe kwenye eneo lake la mtaa anachagua ni eneo gani kufanya usafi katika mtaa husika, na hakikishe kwamba wale watu wanaishi kwenye mtaa wake pia waweze kushiriki kwenye kufanya usafi, kwa sababu usafi ni swala mtambuka linamhusu kila mtu. Kwa mfano, sisi tuna mtandao wa beach kama kilomita 41 hivi. Umeona beach zetu zinavyokuwa. Mpango wetu ni kwamba beach zetu ziunganishe na utalii, tunataka ziwe safi. Kwa hiyo maelekezo yetu kama serikali ni kwamba zile nyumba zote ambazo zinaangalia beach, nyumba zote ambazo zinaangalia beach na biashara zote ambazo wanafanya biashara na wako upande wanaangalia beach, sehemu ya beach ya mbele, wahakikishe kwamba eneo la beach la mbele wao ndio wanalifanyia usafi. Wao wa kwanza kufanya usafi kwa maeneo hayo. Kwa hiyo watendaji wa mtaa na kata, maafisa tarafa wasimamie hiyo, na pia wale wataalamu wetu kwenye kata wapite na waone mtu ambaye afanye hivyo basi wapigwe fine, kwa sababu zile sheria ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa na waheshimiwa madiwani chini ya Mstahiki Meya Songoro Mnyonge hapa zipo na zinasema nini kifanyike wakati gani, mtu amechafua kwa namna gani. Hiyo watendaji wa mtaa na kata waweze kuifanyia kazi, na maafisa tarafa wasimamie na wataalamu wote wasimamie kwamba kila mwisho wa mwezi, Jumamosi mwisho wa mwezi, kupita na kufanya usafi pamoja. Kubwa ni kwamba ukishafanya usafi ukamaliza, unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako kama kawaida, hazifungwi. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kuweza kutengeneza mazingira bora ya kuweza kufanya usafi. Aishii hapo tu. Hata wale wafanyabiashara wakubwa barabarani kule, tuna maeneo sisi magorofa makubwa ya kwenye barabara zetu zile kuu, zile smart area. Maana mbele ya jengo lako kubwa ni wajibu wako kusimamia usafi kwenye eneo hilo, na sisi tutapita na kwa kweli fani zitaanza kutolewa, kwa sababu tulishatoa grace period kipindi fulani hapa kwa ajili ya elimu peke yake, ila kwa sasa tunaanza kwa seriously kwamba waweze kuwa na kufanya usafi. Lakini kingine ni kwa daladala zetu, kwamba sisi tunaendelea kufanya usafi kama huu, mvua inanyesha, zile chupa chupa zile inachukua hizo chupa inaleta moja kwa moja kwenye mitaro na inakuja moja kwa moja kwa baharini. Na kuna chupa zingine ambazo pia hazina namna bora ya kuweza kuharibika, zinakuwa na usumbufu kidogo huo. Sasa inawezekana mtu kwenye daladala anakunywa maji au anakunywa kinywaji chochote kile, akimaliza kunywa anatupa chupa chini ya kinywaji hicho. Sasa wenye daladala katika maeneo ya Kinondoni yote, wale wamiliki wa daladala, hakikisheni mnaweka dustbin kwenye daladala zenu, na muone kabisa mteja wenu ambaye yumo mle ndani kwenye daladala kama ana uchafu iweke kwenye dustbin hiyo, badala ya kutupa, maana hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua uchafu uliotengeneza wewe mwenyewe. Kwamba sasa uchafu na usafi uanzie kwenye akili ya mtu mwenyewe binafsi. Maana kwenye akili yako ukiwaza huu ni uchafu kautupa, wewe ndio umesababisha hiyo tayari. Lakini ukiwa kwenye akili yako kawaza kwamba na utunza hapa au kwenye mkono hapa karatasi hii na dumbukia kwenye dustbin, utasaidia mkusanyiko bora wa uchafu ili uende sehemu ambazo zinazotakiwa.
Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa pamoja na mkuu wa idara na mazingira na usafishaji ya manispaa ya Kinondoni. Zoezi hili ambalo tumelifanya leo katika ufukwe huu maarufu wa Kidimbwi, malengo ya halmashauri tunataka liwe endelevu. Tumeanza leo hapa na tunataka sasa kila mwisho wa mwezi katika ile siku ya usafi tutakuwa tunahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na kwa kweli uwepo wetu leo Ambao tumefanya usafi tukiwa na mkuu wa wilaya, tumeshuhudia mengi na tumeona namna ambavyo eneo hili na fukwe hili lilivyokuwa chafu. Nyuma yetu kuna marundo ya takataka ambayo ni mengi, lakini kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wa wananchi pamoja na wanafunzi ambao wametoka shule ya sekondari ya Daniel Chongolo tumeweza kulisafisha eneo hili na hata tukiondoka eneo hili linabaki kuwa safi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.